Mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ TV, I go by the name Shadi na hii ni exclusive interview with Diva the Bawse Lady. Diva, mambo vipi?
Mambo poa tu.
You look gorgeous.
Thank you.
Why Diva Giving for Charities?
Diva Giving for Charity ilianza kwa sababu mimi nimezaliwa na mama. And then sijaishi. And my mom died when I was so little. Kwa hiyo nili experience maisha ya kutokuwa na mzazi wa kike. Kuna treatment ambayo haiko sawa kwa mtoto yule. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba yani kuna vitu unahisi tu like haviko sawa na vinafanyika, unaona kabisa haviko sawa. Alafu kulikuwa na ile yule mzazi wangu, wewe sio mzazi wako, alafu ni mama unakuta. Kwa hiyo nilivyoona wenzangu wana ile love wanapewa, I'm not getting it. So the only love nilikuwa naipata kwa bibi yangu. Kwa hiyo ikawa inani affect as a kid. Nilikuwa namuuliza sana maswali bibi yangu, namuuliza sana maswali. Alikuwa hanipi majibu sahihi. And by that time nilikuwa nalelewa na mama yangu mkubwa. So my mind thought yule mama yangu mkubwa ni mama yangu. Lakini there is this treatment ambayo haikuwa sawa. Na hiyo she was actually telling me, we ukimuita labda mama, we mimi sio mama yako, mama yako hivi kafa sio. Hizo vitu mimi zilikuwa zinaniumiza sana kama mtoto. Kwa hiyo nilivyopata uwezo wa kuwa na fedha ambazo zinanitosha, nikiangalia wale watoto naelewa vizuri the situation wanayopitia. Mapenzi ya baba haya replace the love ambayo mtoto anaitaka kwa mama. Kwa hiyo nikasema ngoja, kwa sababu nimepita kwenye hayo maisha nikiwa na kitu, bibi yangu alisema nisaidie. Kwa hiyo ndo nikaanzisha Diva Giving for Charity. So it started because of my mom and my grandma. Both hawako duniani.
Pole sana.
It's okay, ndo life ilivyo.
Yeah. Na tangu umeanza Diva Giving for Charity, ni vitu gani umejifunza?
Nimejifunza unaweza ukawa na tatizo alafu unaumia na tatizo, lakini wale watoto wana matatizo, but when you see and you look at them, wana smile. So it made me look the life in a different area, like, you know what, mimi I'm gonna smile regardless. I'ma be. Watoto wadogo wanastahili mapenzi ambayo wengine wanayapata kwenye familia zao. Ndio maana naweza nikaamua tu kuwalisha, na kuwalisha kwao umeona nagharamikia mapambo. I'm not doing it for publicity.
Kwa wale ambao hawakufahamu, Diva ni mtu wa aina gani?
Mimi na hasira sana tena tena sana kupita maelezo, na attitude as well.
Kiasi kwamba mtu akikuchokoza tu kidogo wewe unakuwa simba.
Simba, like unajua hasira yangu ndio hiyo, like a simba kabisa. Yeah, lakini two ways traffic naweza kudeal na wewe by telling you vibaya, yani ile oya oya na wewe uumie, au kaukaushia kimya nikaendelea na mambo yangu. Nikiukaushia kimya nikaendelea na mambo yangu, it means man, mi na wewe sitaki mazoea na wewe. Yeah, Lu, I felt really bad that day, but I was really pissed off. Nilipiga chini. Kwa hiyo nikaona the hassle of inabidi ununue tena kitu hiki, ununue simu hiki. Kwa hiyo from there I tried to learn control hasira, lakini still nikikasirika sana. Yani kwanza kama uko mbele yangu usikae mbele yangu. Yes, na ninanuna, nanuna kabisa mimi. Najifungia ndani peke yangu, fanya mambo. Yaani hivyo kwa usiniongeleshe, sitaki.
Unakuwa na mode ya kilast born.
Yaani ile ile kila siku na humo ndani nampigia simu baba yangu, lalamika humo. Umpigie simu rafiki yangu utalalamika. Kwa hiyo iko hivyo, yes. Na mimi ni mtu ambaye I don't know, yani like ukuaji wangu wenye akili. Usiniambie kuwa mtu mzima wewe, kuwa mtu mzima mwenyewe. Mimi nitaishi maisha ninayotaka mimi, yanayonifurahisha mimi. Nikijisikia kufanya ujinga nafanya. Mimi sioni aibu kwenda kuoga kwenye mvua. Yaani as long as juu na nguo. Naenda naoga, nacheza, nafurahi, nakimbizana na watoto, nimemaliza, ingia ndani. Yaani pale nimefurahia. Kwa hiyo I live my life like that.
Maisha ya yale yanayoendelea kwenye social medias, especially Instagrams.
Ninayetukanwa labda mimi, ninayesema vibaya mimi, so wao. Wao hawawezi kuishi yale maisha, wanaweza kufa. Kuna siku mdogo wangu mmoja Natalie ananiambia, unajua mimi nataka niwe kama wewe, napenda, unaniinspire. Nikienda sehemu yule my sister, ambia my sister anabisha. I'm like, yo, she's my sister. Mimi nataka niwe kama wewe maarufu. Nikamwambia wewe, si nitakukuta umejinyonga wewe. Masaa mawili mengi. Anza hiyo siku ndo Instagram tena, hiyo kipindi hicho watu mimi walikuwa wanapanga kabisa kwamba leo Instagram Diva leo tunamwendea leo.
Kuna plan ya ku have kids?
Utaendelea kuwa na plani hiyo na Mr. Lu au kuna mtu mwingine ambaye
Sasa unajua mimi watu wote wananichanganya. Lu, yani mimi tatizo la Lu ni lile lile. Mimi nishajenga maisha yangu Tanzania. Unaponiambia nitoke kwenye yale maisha nikaishi maisha mengine ni ngumu sana. Inabidi ni cope up na watu wengine, culture nyingine, maisha ambayo yani vitu vingi. Alafu siwezi kuacha maisha yangu nikaenda sehemu nikifeli huko. At least hapa nitajua baba yupo, Johari yupo, sijui Martha nitamsumbua hapa. Kule mi Ujerumani naanzeje? Sasa hivi by the way he's in America. Kwa hiyo unakuta tuna kila siku tuna argue and tuna argue kwenye simu big time. Kuna siku nilikuwa na Aflex alikuwa anapiga simu non-stop video calls. Kasema yes. Kama yule na yule tumetoka mbali. Yule tumetoka mbali kweli. Kwa unaanza kuona mimi sasa hivi I'm looking for the better life. Kama yeye atakubaliana na terms and conditions, we can have our life together, no worries. We can have babies. As a matter of fact, I would love to have watoto ambao ni 0.5. Lakini akitokea mwingine ambaye ana uwezo, I'll go for it, man. Yeah.
Ulimwengu wa mahusiano kwako upoje?
Upo, si ndio huyo Lu? Sema ndio hivyo, yani mapenzi yetu akija Tanzania we go out, we hang out nini, lakini mostly akiwa hayupo ndio mambo, yani saa nyingine umelala usiku hoi, wao huko ndo anaamka. Anakupigia masimu. Kwa hiyo na lazima mimi usiku kucha nikae macho. Nachoka mwenzangu aka. Kweli nachosha.
Sio mambo yako.
Alafu yule mkali. Yule mkiwa wote it's you have to focus on him. Yani kama mfano ni Jumamosi, simu weka pale, simu weka pale. Alafu amini kwenye hizi kazi, sijui mtu maarufu, sijui umeenda kutangaza, anaamini kwenye kazi, sio umekaa unashika ofisini. Yes, alafu ana ile kwamba kwa nini kuna dada wa kazi kati there's a washing machine. He's always like there's a washing machine, there's this, this. Kwa huko ndo maisha yao kwamba dada tu labda aje labda kufanya labda Jumamosi usafi wote, kwamba we you can do things on your own. Wazungu wengi wako hivyo, na sio kama ni mbaili he, Lu anatoa dolari, Lu anatoa hela, but kuna maisha fulani ya kizungu yani ambayo saa nyingine mimi ndio na maisha ya kizungu, lakini sometimes unaona tena ndo Jumamosi Jumapili tuweke simu pembeni, wakati mimi na blog nina posti napata hela, ni kazi yangu. Maisha tu yalivyo, the way life is. Yani sema maisha yani kuna mtu unakuta anakupa story mpaka mwenyewe unachoka. Unaona okay. Kwa hiyo life experience I guess, kwenye mahusiano, kwenye maisha halisia, life experience.
Ulishawahi kukaa ukafulia kabisa?
Yeah, jana si nilikuwa sina hela. Alafu nilikuwa naumwa, alafu siwezi kwenda benki, siwezi kwenda nini, unajua zile. Alafu mara sijui mtandao umekata, vitu vyote viko kwenye system sasa imekuwa kwenye system sijui za kifedha, sijui vitu gani. Niliteseka sana, lakini mimi nina watu. Ila mzee Mpili, mimi nina watu. So I made calls, nikaingiziwa hela. Lu akanitumia dola 500. Hivyo, yani hivyo. Na isitoshe kama wiki mbili zilizopita nimetumia almost milioni 15. So umeona kuna chumba hapa kinatengenezwa. Unajua mimi nataka na kama unakodi chumba na kitengeneza vizuri unapangisha mtu. Inaitwa Airbnb. Kwa hiyo naona bora sasa hivi nifanye hivyo. Hata kwenye ukiangalia Instagram yangu siku hizi posti sana matangazo. Unless una hela kweli ndo nitakuposti. Kwa sababu nina hela sehemu nyingine. Kwa hiyo siishi tena kwa pressure ya matangazo au mshahara, no. Kwa sababu nilifundishwa na bosi wangu kuingiza kipato kwa style ya kufanya biashara zingine as well. So kwa hiyo namshukuru sana.
Kuna swali moja nataka nikuulize.
Thank you.
Nilikuwa nasikiza kipindi chako siku moja, mapenzi kweli yapo, sio? Mapenzi yapo. Na sidhani katika hali ya kawaida kama unaweza ukadate na mwanaume ambaye yupo yupo tu.
Siwezi.
Lakini kama je kweli ana mapenzi ya dhati, lakini
And I don't believe in mapenzi ya dhati me right now. Uongo, tunadanganyana. Mtu anakuwa na mapenzi ya dhati akiwa hana kipato, ngoja apate. Anabadilika kabisa hela. Yani ndio maana anasema money is the source of all evil. Pesa ndio chanzo cha shetani mwingi. Hiyo haiwezi kuepukika. Kuna watu wanatoka mbali kwenye maisha, alafu baadaye mwanaume akipata hela anamwacha mke wake, yani anamuona kama takataka. Kwa hiyo kwamba mtu tu ukiwa maskini, you think you love Sababu maskini wao hawana shughuli nyingine zaidi ya kufikiria tu ale alale afanye mapenzi. Ukiwa tajiri, huo muda wa kulala kufanya mapenzi yenyewe inakuwa mtihani. Kwa hiyo nao wakishakuwa matajiri wanaanza kuishi yale maisha. Anakuwa busy kazi kazi, akutana na mwanamke wake siku moja, mwisho wake anaona mke wake anamsumbua, anampigia kelele, anatafuta ambaye watu wanaenda kwenye level moja na lifestyle moja. Kwa hiyo ndo inakuwa na switch up. Because there is no real love like that unless wote matajiri, you love each other na vitu mnafanya vinaendana, unless for that. So I don't believe in love. Yani, me, I don't believe in love. I believe in right now having someone mkaelewana and kutengeneza maisha pamoja. Yes.
Nje ya Wasafi, media gani nyingine ambayo unaweza kufanya kazi au kutangaza?
Hata sina plan ya kufanya kazi media nyingine hapa Tanzania. Sina.
Kama hela
No, I'm planning I'll go to the abroad, maybe nikafanya kazi huko nje.
Naona Crown kuna wafanyakazi ambao wametoka Crown wameenda Wasafi wameenda Crown.
Na. Na. Wow, mi ni diva. You know, kuna utofauti. Kuna vipindi yani ni rahisi kwao. With me yani nitengeneze brand kipindi nikitengeneze la vidavi for ages alafu nitoke niende sehemu nyingine. Hiyo akili kweli? Kwa nikienda kule naanza tena kutengeneza mashabiki wapya, structure mpya ya show mpaka ije kushika, sio leo. Na sikudanganye mtu akwambia sijui radio fulani inakuwa juu imekuja kwa kasi, no. Mpya. Radio zote mpya zinakuwa hivyo. Baadaye kawaida. Yeah, iko hivyo.
Mimi nakushukuru sana Diva kwa time yako. Nimefurahi kufanya interview.